Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu Farm Solution Tanzania, leo tunajifunza namna ya kusia mbegu za nyanya. Mbegu za nyanya tuna namna mbili za kusia. Unaweza ukasia sehemu ambayo ni open au sehemu ambayo kuna greenhouse. Leo tunajifunza kusia sehemu ambayo ni open. Sasa kwenye open huwa tunatengeneza tuta kama hili, na hili tuta kuna aina tatu za matuta. Kuna hasa huwa ni mbili. Kuna la kwanza ni tuta mbonyeo na la pili ni tuta ambalo liko flat. Sasa leo tutatumia tuta mbonyeo kwa sababu ni kiangazi, hizi nyanya zitakuwa zinamwagiliwa. Kwa hiyo tunapotengeneza tuta mbonyeo, ina maana unapomwagilia maji yanabaki, tofauti na ukitumia tuta ambalo liko flat, ukimwagilia maji yatakuwa yanashuka chini. Kwa hiyo leo tutatumia tuta mbonyeo kwa sababu ni kiangazi. Kwa hiyo mtu anapomwagilia maji yaweze kubaki. Na kwa kawaida kabisa unaposia mbegu kila aina ya kila baada ya mita 1 unatakiwa uweke debe moja la samadi, yani kilo 20 ya samadi, ili kusudi mbegu ziweze kuota vizuri, lakini vile vile matokeo yawe mazuri. Na kwa kawaida kabisa ukitunza vizuri kabisa mbegu yako itakuwa ndani ya wiki 2 mpaka 3, yani siku 14 mpaka 21 zitakuwa tayari kwa ajili ya kuhamishwa shambani. Lakini wakati unapanda lazima sehemu yako iwe laini ili kusudi mmea unapoanza kuota usisumbuke, iwe laini kabisa. Na kwa kawaida huwa tunachimba kiwango cha sentimita 15 kwenda chini ili kusudi pawe laini. Na mbolea unayoweka lazima uichanganye vizuri kabisa ili kusudi mmea unapoota usikutane na mbolea nyingi sehemu moja. Lakini samadi unayoweka lazima iwe imeshaoza vizuri ili kusudi unapoanza kumwagilia iwe mmea unapokuja kuota iweze kutumika kwa usahihi kabisa. Na wakati wa kupanda lazima tupande kwa mistari. Kwa nini tunapanda kwa mistari? Tunapanda kwa mistari ili mbegu inapokuja kuota iwe na nafasi. Mstari na mstari tunaweka sentimita 15 mpaka 20, na tunatumia wakati wa kuchora unaweza ukatumia kijiti. Chora namna hii, na mstari wa pili huwa tunaweka sentimita 15 mpaka 20. Mstari wa pili unaweka namna hii, ukishaweka ndo kama ni mbegu zako unachukua unanyunyuzia kidogo kidogo namna hii. Baada ya kunyunyuzia unanyunyuzia namna hii. Baada ya kunyunyuzia unafukia kidogo. Usifukie udongo mwingi kwa sababu mbegu za nyanya ni mbegu ndogo ambazo mbegu ndogo zote zinafukiwa kina cha sentimita 2 mpaka 5 mpaka 3. Ukiweka zaidi ya hapo, hizi mbegu ndogo ndogo zinapoota zitashindwa kutoka kwa sababu zinakuwa hazina ubavu wa kuisukuma ile ardhi. Baada ya hapo tunashauriwa unamwagilia. Ukishamwagilia unaweka majani, tunaita mulching. Unaweka majani kwa ajili ya kufunika pale juu ili unyevu uweze kutunzwa. Kwa kawaida kabisa mbegu za nyanya zinaweza zikaota siku 5 mpaka 7, inategemeana na utunzaji, hasa kwenye kumwagilia na namna ya utunzaji wa ule unyevu, na ndio sababu tunakushauri utumie mulching. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunakushauri uendelee kufuatilia makala zetu, kwani utapata vitu vingi vinavyohusiana na kilimo hasa za nyanya. Na hapa tutatumia mbegu hii inaitwa Imara F1. Hii mbegu hii inaitwa Dhahabu F1. Hii mbegu inasambazwa na kuuzwa na kampuni ya West Seed. Kwa hiyo tutatumia hii, na baada ya siku 14 tutakuja kuona namna mbegu zinavyoendelea na tutajifunza pia hatua mbalimbali za uhamishaji wa mbegu wa hizi mbegu za nyanya kutoka kwenye kitalu kwenda shambani.
Karibuni sana wapenzi watazamaji, tujifunze namna ya kilimo bora cha nyanya na vitu vingine. Endelea kufuatilia makala zetu zinazofundisha kuhusu kilimo bora. Asanteni sana na karibuni sana.